Karibu katika simulizi fupi iitwayo Kifo cha Meneja upate kujifunza. Ujumbe ni kwamba unayemtegemea leo katika shughuli zako, hakikisha kwamba unatengeneza mazingira ya kusimama mwenyewe, kwa sababu ipo siku anaweza kuondoka na ukarudi katika maisha ya tabu na shida. Hii ni simulizi fupi iitwayo Kifo cha Meneja. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho upate kujifunza kupitia simulizi hii. Naikumbuka miaka 9 iliyopita nikiwa bado naishi na bibi yangu huko wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Maisha ya pale kabisa ilikuwa ni ya tabu sana, iliyonifanya mimi Joseph kushindwa kuendelea na masomo. Yote ilisababishwa na kukosa mahitaji ya msingi kama mwanafunzi na kule kulala na njaa kusiko kunaisha kwa kila siku. Sikuwa na kumueleza matatizo yangu kwa sababu baba zangu wadogo na wakubwa hawakutaka kabisa kusikia swala la mimi kusoma. Lakini watoto zao walikuwa wanawapatia mahitaji yote ya msingi, na hasa baba zangu wao waliogopa sana wake zao. Naikumbuka ile siku nanunuliwa uniformu ya shule na baba mdogo Masumbuko. Mke wake alikuja juu na kuninyang'anya huku akimgombeza mume wake kununulia sare za shule mimi. Na alidai kwamba mtoto wa marehemu mimi nasoma hasa kwa kipi na kwa raha gani ambayo nilikuwa nayo hasa. Yale maneno mama mdogo kwa watoto wanaotakiwa kusoma ni wenye wazazi tu. Maneno yale yalinichoma sana kipindi ananiambia yote hayo. Bibi yangu alikuwa karibu pale. Bibi yangu alikuwa yupo karibu na nilimuona bibi akiwa anatoka tu na machozi. Kiukweli mama mdogo yule, mke wa baba mdogo Masumbuko, alikuwa ni mwenye roho mbaya sana. Bibi aliniita na kuniambia kwamba mjukuu wangu, hata kama kukutukana usije kujaribu kumrudishia wala usije kumchukia. Umenisikia Jose mjukuu wangu? Kwa uchungu sana aliniambia bibi. Bibi yangu alipenda sana mjukuu wake nisome, lakini hakuwa na pesa. Basi sikutaka kumfanya bibi yangu hangaike sana, niliamua kuacha shule. Bibi aliumia sana baada ya kusikia kwamba mjukuu wake nimeamua kuacha shule. Bibi alinisihi sana nirudi shuleni, lakini sikuwa tayari kabisa ndugu msikilizaji. Sikuwa tayari kabisa. Na sana sana nilimuuliza bibi, nimesikia kwamba watoto wa marehemu waga hawastahili kabisa kusoma. Sasa bibi, mimi nasoma kwa raha gani sana? Bibi aliniangalia tu na kunikumbatia huku akiwa anatokwa na machozi, na aliniambia kwamba mjukuu wangu Jose, usiyasikilize wala kuyafuata maneno ya watu. Hawa ni maneno yenye kukatisha tamaa. Lakini mimi tena shule ndio ilikuwa basi tena ndugu msikilizaji, sikutaka kurudi tena shule kusoma. Bibi aliamua kukopa kwa rafiki zake kiasi cha pesa ili nirudi shule. Basi bwana we, alitaka nijiandae na ilikuwa ni Jumapili twende mjini tukanunue mahitaji. Nilimuitikia tu ndio bibi, lakini sikuwa tayari tena kurudi shuleni kusoma. Basi bwana, akili zilizokuwa kichwani mwangu kwa muda huo ilikuwa ni kutorokea tu Mwanza kutafuta maisha ndugu msikilizaji. Basi nakumbuka vizuri kwamba ile pesa bibi ambayo alikuwa amekopa kwa rafiki zake alinipa kwamba niitunze. Akili yangu ikiniambia kwamba nitoroke tu na pesa ile ya kununua sare za shule nihifadhi kama nauli. Nakumbuka vizuri ilipofika jioni nilitoa nguo zangu zilizokuwa ziko kwenye mfuko wa rambo na kuzitanguliza kichakani. Na nikajipanga tayari kwa siku ajili ya safari. Bibi bila kujua ili walale niambia kwamba nilale nimeoga kabisa ili kesho tuwahi kuondoka kwenda huko Biharamulo mjini. Basi usiku ulifika na tukalala. Bibi yeye alikuwa akilala chumbani na mimi nilikuwa nikilala sebuleni, ndugu msikilizaji, kwa sababu nyumba ya bibi ilikuwa na chumba kimoja tu na sebule. Nakumbuka vizuri ilipofika usiku mimi sikulala kabisa Jose mimi. Nilikuwa nawaza tu kutoroka tu ndugu msikilizaji, na ilipofika saa 9 usiku jogoo alianza kuwika. Mawazo yangu yalinituma kwamba kumekucha taratibu kabisa. Niliamka na kufungua mlango taratibu, lakini kwa kuwa mlango ulikuwa ni mbovu ulisikia kukiwa napiga kelele. Kelele za mlango zilinifanya nimsikie bibi akijigeuza kule chumbani kwake. Kwa uangalifu hali ya juu sana nilitoka nje kwa kunyata na kurudisha mlango taratibu. Baada ya kufanya kutoka mle ndani, nilielekea kule ambako nilikuwa nimehifadhi nguo zangu. Na kwa hapa safari ya kuelekea Biharamulo mjini ilianza huku mwezi ukiwa ndio tochi yangu mimi. Nilitembea na kutembea tena bila kuchoka ndugu msikilizaji, na sasa ilikuwa ni saa 11 ambako ilinikutia stendi ya mabasi Biharamulo mjini ambako nilikata tiketi ya kuelekea Mwanza. Basi bwana we, saa 12 kamili safari ya kuelekea Mwanza ilianza ndugu msikilizaji. Asikwambie mtu. Kwangu safari ilionekana kuwa ni ngumu sana, manake nilitapika sana njiani. Kwa kuwa sikuwahi kupanda magari tangu nizaliwe, na ile ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa ndugu msikilizaji. Nakumbuka vizuri kwa kipindi kile, kwa ubovu wa barabara safari ilikuwa ni ndefu sana, nakumbuka vizuri sana. Na Mwanza tulifika majira ya saa 11 hivi. Na muda ule tunafika Mwanza, mie Nilikuwa nimelala usingizi. Nilikuja kushtuka nikiamshwa tu na konda basi lile la Nyehunge akisema, bosi, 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 tumefika. Da! Nilijikuta na staajabu nikiwa nimeshabaki mwenyewe ndani ya basi lile la Nyehunge, na abiria wote muda ule walikuwa wako tayari wameshashuka huko, ndugu msikilizaji. Nilishuka ndani ya basi na kubaki nikiwa nimebung'aa tu. Pale stendi sikuwa na pa kwenda muda ule. Huku mfuko wangu wa nguo ukiwa uko begani kwangu, ndugu msikilizaji. Kiukweli ndipo nilipokuja kujua msemo ule kwamba kuwa uyaone, ndugu msikilizaji. Mfukoni kwa kipindi kile nilikuwa na shilingi 5,000 tu, ambayo sikujua hata kama ingeweza nitunza kwa muda gani, ndugu msikilizaji. Niliendelea tu kubung'aa pale stendi. Kulikuja kaka wawili hivi ambao hata sikujua walikuwa wakanivuta pembeni na kunitoa nje ya stendi ile ya Buruzuga na kunipokonya ule mfuko wangu wa nguo. Nilipiga kelele nikisema mwizi, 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 lakini hakuna alionekana kunisikiliza. Sema nini? Kwa sababu kila mtu alikuwa yuko busy na mambo yake. I say, mfuko wangu wa nguo ulichukuliwa, ndugu msikilizaji. Na sikujua nifanye nini muda ule, lakini Mungu saidia, pesa yangu haikuchukuliwa, ilikuwa ipo kwenye mfuko wangu wa kaptura. Na sikujua kama ningejihifadhi wapi mpaka kesho yake asubuhi. Niliwaza na kuwazua, lakini sehemu ya kujihifadhi sikuwa nayo kabisa. Niliamua tu kuzunguka zunguka tu. Na kiukweli mpaka yale majira ya saa 2 za usiku nilikuwa sijapata kuweka kitu chochote tumboni mwangu. Na utumbo kiukweli ulikuwa umenuna, yote hii ni kwa kukosa kupata chakula kwa muda mrefu. Niliona ninunue mandazi yale ya 500 500 ile na maji ya 100 yale ya kufunga kwenye mfuko, ili tu niweze kupoza njaa ambayo nilikuwa nayo. Basi bwana we, nilikula yale mandazi, lakini kwa njaa ambayo nilikuwa nayo hata sikushiba. Usiku ulikuwa ni mrefu sana. Ulikuwa ni usiku wenye mateso sana kwangu, kwa kuwa sikuwahi kabisa kulala nje tangu nizaliwe, ndugu msikilizaji. Lakini utafutaji ulinifanya nilale nje, ndugu yangu. Sio kwamba eti nilikuwa napenda yale katika moyo wangu, hapana, hapana. Lakini sikuwa na jinsi, kwa kuwa nilikuwa tayari nishafika Mwanza na nauli ambayo ya kurudia nyumbani sikuwa nayo. Inibidi tu nivumilie yote ambayo yalikuwa yananitokea, ndugu msikilizaji. Basi bwana, hatimaye asubuhi ikafika. Asubuhi ilifika, ndugu yangu. Da. Nilionekana kuwa nina usingizi sana ile asubuhi, kwa kuwa usiku sikupata kabisa usingizi. Yani yote ni kutokana na mawazo mazito ambayo yalikuwa yakitawala kichwa changu. Nilitoka pale stendi kwenye jumba la abiria na kuelekea hatua kama 4 hivi mbele. Na ndipo nilipoona ile asubuhi abiria wakiwa wanapanda basi zilizokuwa zikielekea mikoani. Moyo uliniuma sana nilivyoliona basi la Nyehunge lilikuwa limenitoa kule Biharamulo lilikuwa linaondoka. Lilinifanya nikumbuke nyumbani na nikumbuke bibi yangu kipenzi ambaye nilimwachia madeni yote. Yalikuwa na juu ya pesa ambayo nilikuwa nimemwibia eti, ndugu msikilizaji. Lakini maisha kwa siku moja kwangu niliona ni magumu sana. Hata kule nyumbani nikaanza kupakumbuka tena. Nilikaa chini na kuanza kutokwa na machozi ambalo lilikuwa ni zaidi ya uchungu, yote hii ikiwa ni kile ambacho nilikuwa nimemfanyia bibi yangu. Nilijipiga kifuani na kujisemea kwamba Jose, kwa nini umeondoka nyumbani bila kumwaga bibi? Na kwa nini umeiba? Kwa nini? Haya ni maneno ya uchungu sana ambayo yalikuwa yakinitoka kinywani mwangu baada ya kupakumbuka nyumbani. Nikiwa nimekaa pale, nilikuja kushangaa nikiwa napigiwa honi. Nilipigiwa honi sana, lakini kwa mawazo niliyokuwa nayo sikuweza kabisa kuisikia honi hiyo. Mara ghafla nilikuja kushangaa nikisukuma pembeni na kaka mmoja hivi, nikiambiwa kwamba nitoke barabarani. Kaka yule alikuwa akisema kwamba we msee, hebu toka njiani bwana, usije ukatuletea kesi hapa sisi. Da. Nilisukuma kama mbwa, na baada ya kutoka eneo lile kaka yule alirudi ndani ya gari lake na kuwasha gari na kuondoka zake. Lakini kusukuma kule kuliniumiza sana, nilijiona kama vile nadhalilishwa eti. Mara ghafla nilikuja kustajabu nikiwa napewa mkono na kijana aliyekuwa na umri kama wangu, na akaniambia kwamba wala nisijali. Kijana yule alikuwa kashika kideli fulani hivi cha mandazi. Alinishika mkono na kunisogeza pembeni akaniambia, rafiki yangu, mbona unaonekana kwamba una mawazo sana? Sikuwa na cha kumjibu kijana yule, alijitambulisha kwa jina la Frank. Na alinitaka jiunge naye katika biashara ya kutembeza mandazi. Sikuwa na cha kuongea kwa maana maisha kwangu niliona ni magumu sana kwa wakati ule. Basi nilikubali sawa tu, na alinitaka twende, akanitambulisha kwa bosi wake. Na tuliondoka mpaka kule Mabatini, na ndiko alikokuwa akifanyia kazi ya kumuuzia mandazi kwa mama mmoja hivi ambaye alifahamika kwa jina la Mama Kurwa. Na baada ya pale nilipelekwa Mama Kurwa kule Mwanza Mabatini, na yule mama alinipokea vizuri tu. Na akaniuliza kwamba niko tayari kwa kazi, nikasema ndio. Lakini kabla hata sijapatiwa ndoo ya mandazi, ndugu msikilizaji, basi Basi kabla sijapatiwa kindoo cha mandazi nikapewa moja mbili ya kazi ile ambayo nakwenda kuifanya. Na mama yule aliniambia kwamba sikiliza kijana, kuuza kwako ndio kula kwako na kulipo kwako. I say. Nikasema kwa unyenyekevu mkubwa sana, mama, nimekusikia. Basi alimuita Frank mama yule na kumwambia kwamba aingie ndani na akaniletea ndoo ya mandazi. Na kabla hata sijakabidhiwa niliambiwa kwamba mandazi yamehesabiwa na yalikuwa mandazi 100. Kwa hiyo ilitakiwa nirudi na shilingi 10,000 pale nyumbani kwa yule mama. I say, nilisema sawa. Nilitaka kuuliza kitu kidogo nieleweshwe, lakini mama yule alisema kwamba sihitaji kuuliza, cha msingi ni kazi tu pale. Nikajibu tena sawa. Lakini mimi muda ule usingizi ulikuwa umenijaa kichwani mwangu msikilizaji. Nilipewa ndoo ile ya mandazi na kuingia mtaani kuzungusha. Nilitembea na mandazi na kutembea mpaka muda wa saa 8 za mchana nilikuwa nimeuza mandazi mawili tu. Huku mwenzangu Frank yeye alikuwa ameshamaliza mandazi yake na kuondoka kurudi nyumbani kupumzika. Asikwambie mtu. Kazi ile ilinifanya nichoke sana, na kwa usingizi niliokuwa nao nikajikuta tu nikijisahau na kuketi kwenye kivuli nikalala, ndugu msikilizaji. Lakini ile naamka tu nilikuta mandazi yote yashaliwa na ndoo ilikuwa ni nyeupe kabisa. Ndoo ya mandazi ilikuwa ni nyeupe pe. Nilichoka. Nilichoka zaidi Jose mimi. Ilikuwa ni nyeupe ndugu msikilizaji. Nilichoka. Niliamua jikaza tu. Nilishindwa cha kufanya muda ule baada tu ya mandazi kuliwa yote, na kwa muda ule mvua ilianza kunyesha ndugu msikilizaji. Mvua ilinyesha sana. Lakini nilibaki tu kwamba nimesimama kama vile mnara nikiwa hata sijui nifanye nini. Mvua ilinyesha mpaka nguo zangu zikawa tepe tepe. Nilikosa cha kufanya, niliamua kwenda tu kusema ukweli. Niliamua kwenda kusema ukweli kwa bosi wangu Mama Kulwa. Lakini ninapofika tu nyumbani, yani kwa bosi, namkuta bosi akiwa katoka, na nilimkuta Frank na nikamsimulia mkasa wangu mzima. Frank aliniangalia na kusema kwamba rafiki yangu Jose, hivi kweli uko serious na kazi wewe? Yaani maandazi ya 10,000 yote yanaliwa na wewe umelala? Da. Sijui kwa nini nimekuleta kwa bosi wewe. Najuta, sijui hata nitamueleza nini mimi. Na pesa ya kufidishia hapo nitaitoa wapi mimi? Da. Frank alilalamika sana na kunilaumu mie, lakini nilikaa kimya sana, hata sikuweza kuinua mdomo wangu na kuzungumza chochote kile pale. Nilibaki kimya sana. Frank akaniambia, sasa hapa unaniingiza kwenye kulipa tu ndugu yangu yani. Frank alinilaumu sana, lakini ndio hivyo, ilikuwa tayari maandazi yashaliwa hivyo. Hata kama angenipiga ndio yasingeweza kurudi tena. Frank alisema kwamba niondoke mbele yake, na nilionekana kumchukiza sana, lakini mie sikufanya makusudi kulala, nilipitiwa jamani. Da. Ilinibidi tu kwamba nitoke mbele yake na kwenda kukaa nje, nikiona nimeanika zile nguo zangu ziweze kukauka. Nilikaa juani mpaka nguo zilipokuwa zimekaukia mwilini mwangu. Asikwambie mtu, maisha ya kweli kabla hujafa hujaumbika ndugu zangu. Basi jukumu la kulipa ile hasara iliangukia kwa Frank, manake bosi Mama Kulwa alivyorudi tu alimdai pesa yake ya siku ile. Frank alitoa akiba yake aliyokuwa nayo na kulipa hasara ile. Lakini hakumwambia bosi kwa mandazi yangu yote yameliwa. Ilibaki kuwa siri. Ilibaki kuwa siri yake tu. Na bosi Mama Kulwa alimuuliza kijana huyo yuko vizuri? Frank akajibu ndio. Basi bwana, nikapewa chakula kupitia maneno ya Frank. Siku hiyo ikapita ndugu msikilizaji, na siku ya pili tena nikawa niko kazini. Siku hiyo niling'ang'ana sana na nilipata kuuza mandazi ya shilingi 1000 tu. Tena katika mandazi 100. Yaani mpaka jioni nafika kurudi nyumbani shilingi 1000 tu. Mama yule alinitaka hesabu. Lakini mfuko wangu wa kaptula uliokuwa umechakaa sana ulikuwa umehifadhi shilingi 1000 tu. Mama Kulwa aliniangalia kwa hasira sana. Akasema kwamba leo utakula lakini kesho sitokuwa na huruma kwako. Yaani kauli ile iliniumiza sana, lakini sikuwa na jinsi tu. Na tangia asubuhi nilikuwa sijaweka hata maji mdomoni mwangu. Na nilikuwa nikizunguka kwenye jua. Da. Mama Kulwa yeye hakulijali hilo. Alichojali ilikuwa ni pesa tu. Alichojali ni mandazi yake yauzwe, yaishe ndugu msikilizaji. Sasa ni baada ya siku mbili kupita sana ndugu msikilizaji, kazi ile ilianza kuwa rahisi kwa aina yake hivi, manake na mimi nilikuwa nimeanza kuuza mandazi na kumaliza. Niliuza mandazi na kurudia mengine. Basi hata Frank nikaanza kumpiga bao kwenye hesabu za siku. Frank akaninulia mikono na kusema kwamba kazi sasa nimeanza kuijua. Hata bosi Mama Kulwa naye pia hakuisha kunisifia na kumsema vibaya Frank.
Yote ilikuwa ni mimi kumuingizia pesa nyingi sana kwa siku. Da. Huwezi amini, wiki iliyofuata nilipata tatizo. Homa ilinikamata nikiwa niko kazini. Lakini Mungu saidia, nilikuwa nishamaliza ndoo moja ya mandazi. Asikwambie mtu. Homa ilinikamata, mwili wangu wote ulikuwa ukitetemeka. Nirudi nyumbani na kumuelezea bosi, lakini bosi alidai kwamba mwisho wa mwezi haujafika, kwa hiyo hawezi kabisa kutoa pesa ya kunitibia. Na kumuuzia kote kule mandazi, lakini bosi huyu hakuweza kabisa kutoa pesa yake hata nikanunue panado ya 100. Maisha. Maisha. Maisha yaache tu yaitwe maisha. Basi nilibaki bila kupata matibabu mpaka Frank alivyorudi jioni. Frank alivyorudi nikuta nikiwa nimelala. Haraka haraka aliniuliza, Joseph, mbona umelala mapema leo? Nikamjibu kinyonge sana nikisema kwamba kakangu naumwa sana yani. Naumwa ndugu yangu. Naomba unisaidie. Frank anauliza, hujamwambia bosi? Nilimueleza bosi alivyonijibia. Frank aliumia sana. Akisema kwamba ina maana bosi huyu anataka ufie humu ndani wakati unamuingizia pesa kila siku. Sikumjibu Frank. Mimi nilionekana nikiwa nakimbia tu nje kutapika. Frank alinionea huruma sana na alitoka na kwenda kununulia dawa kwa pesa yake mwenyewe. Basi Frank alijitoa kwa kila hali kunisaidia mimi Jose niweze kupona. Huwezi amini, kipindi chote kile yule mama yanaongelea Makulu hakuonesha hali yoyote ya ubinadamu kwangu. Hata kuumwa kwangu hakuweza kabisa kukujali. Akanitaka kwamba eti nikauze mandazi nikiwa naumwa. Yaani huku nilikuwa naumwa bado mali nitaka nikauze mandazi. Maisha yale yalikuwa mateso sana kwangu kwa upande wangu. Basi bwana we, siku na wiki nazo zikazidi kusonga mbele, hatimaye afya yangu ilijengeka. Franki kwangu nilimuona kama ndugu sasa, kwa sababu alikuwa akinisaidia kwa kila kitu. Ndugu msikilizaji, Frank, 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 Frank. Huwezi kuamini, baada ya miezi miwili mbele kupita, Frank huyu huyu umauti ulimkuta. Niliumia sana. Niliumia sana ndugu msikilizaji, na Frank ukweli hata bosi yule alikuwa hakujui kwao, huwezi amini. Kifo cha Frank kiliniumiza sana, yote kilisababishwa na kuumwa na kufanya kazi bila kupumzika. Na yote bosi ndiye ambaye alikuwa msababishaji. Hakutaka Frank apumzike, na wakati Frank alikuwa akiumwa, bosi wetu alikuwa ni mwenye kujali pesa sana na sio wafanyakazi wake. Da. Frank alinifanya nijue vizuri Mwanza, umauti ukamkuta na kumzika kwenye ardhi ya bosi. Na tena baada ya kifo cha Frank sikutaka hata kuendelea kumfanyia kazi kwa bosi yule Makurwa. Sikutaka kabisa. Niliamua kuacha na mimi kuacha kazi kabisa. Bosi huyu hakutaka kabisa. Hakutaka, alidai kwamba hana kumfanyia kazi. Sasa mimi nikiondoka ni nani atakayekuwa anamfanyia kazi? Kwa busara nikamjibu bosi, mimi kazi naona kwamba niache tu, nikafanya mambo mengine sasa. Niling'ang'ana na kung'ang'ana na hatimaye Makurwa akaniacha niende, lakini akaahidi ya kuwa kama nimekataa kufanya kazi na yeye angenikomesha. Sikujua alikuwa na maana gani. Lakini sikutaka kuyatilia maanani maneno ya bosi wangu, niliamua tu kuondoka na sikujua nilikuwa naelekea wapi kwa wakati ule. Basi baada tu ya kuondoka, nilikwenda na kujishikiza kwa rafiki yangu mmoja hivi ambaye naye alikuwa akiuza mandazi pia. Lakini biashara ya mandazi sikutaka kabisa kuifanya tena. Niliamua kununua maji na kuuza kwenye mabasi ya wasafiri. Maisha. Maisha. Yote ilikuwa ni kutafuta maisha ndugu yangu. Yaani pesa niliyokuwa nalipwa kwa bosi Makura ndio ambayo niligeuza kama mtaji wangu. Basi ikapita miezi miwili mbele. Nakumbuka vizuri Mwanza kulitokea mashindano ya dance. Na vilikuwa vikitafuta vipaji pale Mwanza. Nakumbuka vizuri sana kwa kuwa nilikuwa nikijua kuimba hata shule kipindi nasoma nilikuwa niko mstari wa mbele sana kwenye bendi ya shule. Na mimi niliingia kwenye mashindano hayo kuijaribu bahati yangu. Mashindano yalikuwa yanachukua mwezi mzima, watu wengi walishiriki, hata wenye vipaji vya zaidi yangu mimi pia. Na uchambuzi ulikuwa ukifanyika kwenye ukumbi wa Greenview Hotel. Nilikwenda huko na mimi Joseph nilikwenda kujaribu bahati yangu, lakini kati ya wote waliokuwa wamekwenda kule mimi ndiye ambaye nilikuwa mwenye hali ya chini zaidi. Maanake hata mavazi yangu yalithibitisha ile kwamba nilikuwa niko na hali ya chini kabisa. Huwezi amini msikilizaji. Uchanganuzi ule ulianza na kila mtu aliingia kujaribu bahati yake. Wa kwanza aliingia na kutoka akiwa analia, wa pili pia naye hivyo hivyo. Watatu akafuata, huyo alitoka kitabasamu. Wa nne na watano waliingia na miezi miaka imefika. Moyo ulikuwa ukidunda sana, kwa mavazi niliyokuwa nimeyavaa sikujua kama ningeliweza kutoboa na kupita kwenye ule uchambuzi.
Basi bwana we, niliingia mle ndani na kuwakuta majaji kama wanne hivi. Na baada ya kuingia tu niliulizwa kwa maneno ya dhihaka kwamba wewe muuza maji utaweza kweli? Nilichojibu ndio nitaweza. Basi wakanitaka niimbe. Da! Niliimba nyimbo ya Maro inayoitwa Lita. Kwa kuimba kwangu tu kila mtu aliyekuwa mle ndani alitulia kimya, na baada ya kuimba nilisikia makofi yakipigwa kwa wingi sana. Na well done ndizo ambazo zilikuwa zikitoka kwenye vinywa vya wale majaji mle ndani. Niliambiwa kwamba najua sana na ningeombwa kwenye raundi ya pili ambayo ingefanyika siku mbili mbele. Nilitoka nikiwa na furaha sana. Basi nilipofika nyumbani nilimsubiria rafiki yangu Mose kwa kile ambacho kimetokea kule. Mose hakupenda mimi nishinde niingie raundi ya pili kwa kuwa yeye alishindwa katika raundi ya kwanza. Mose alikasirika sana baada ya mimi kumsimulia kwamba nimefanikiwa. Yaani baada ya kumsimulia tu Mose alitaka kwamba nitafute chumba changu na yeye eti alikuwa anataka kuoa. Da! Nilishindwa nifanye nini? Na ya kuwa tu pesa yote nilikuwa nimeshanunua mzigo, asikwambie mtu nilichoka. Na zaidi alisema kwamba angenihifadhi kwa usiku ule tu, na kesho inabidi nijiongeze nitafute pa kwenda kuishi. Sikujua ningeenda wapi rafiki yangu, na ndiye alikuwa yetu ambaye alikuwa amebakia. Nikasema sawa, lakini nilimsihi kujihifadhi kwa wiki nyingine mbele nitafute pesa za kupanga chumba. Alisema kwamba hawezi hicho kitu, na alidai kwamba kuna shemeji yangu akifika kesho kutoka kijijini, na alidai kwamba mie ni mwanaume hata kulala nje pia ningeweza. Basi bwana we, kesho yake ilifika na Moses aliwahi kuondoka siku ile kuelekea kazini, yani kule na kuwa anachukua mzigo wa mandazi kwa bosi wake, na alidai kwamba akirudi akute nishajiongeza. Nikasema sawa. Da, nilifanya kama alivyokuwa anataka ndugu msikilizaji. Mimi nilichukua mizigo yangu na biashara zangu na kuelekea zangu stand. Huwezi amini, mzigo niliokuwa nimeuchukua ilipotimia muda wa saa 4 ulikuwa umeshaisha kabisa. Basi nikavutiwa kuchukua mzigo mwingine tena kwa pesa ambayo nilikuwa nimepata hata faida ya ule mzigo. Nikabakiza pesa ya kula tu shilingi 3000. Lakini kwa mzigo ule ambao nilikuwa nimeuchukua wa katoni za maji na juisi, huwezi amini, sikuuza hata moja mpaka jua linazama. Da, kweli bahati waga inakuja mara moja. Na ndio nilijua hilo ndugu msikilizaji. Basi kama Moses alivyosema kwamba sikutaka hata kurudi kwake kwa kuwa vitu vyangu vyote nilikuwa nimetoka nacho kwake. Na hata jioni nilipofika niliogopa kurudi hata kule kwake yani. Niliheshimu sana maamuzi yake ndugu msikilizaji. Basi we. Na kesho yake ilikuwa inatakiwa niende kwenye mchuano ule mwingine wa dansi 100 kwenye ule mchuano wa pili. Ase, ilikuwa kazi sana. Sikuwa na pa kuhifadhi vitu vyangu vile, kwa hiyo hata kwenye mchuano wa pili nilikuwa nimeenda navyo kule. Na kila mtu aliyekuwa ananiona nikiwa na vitu vile alinishangaa sana. Alinishangaa sana. Na kila mtu alikuwa anaguna tu. Huku akiwa anapokezana kuongea maneno ya kukatishana tamaa tu pale. Wengi wakisema kwamba na huyu muuza maji naye kapita raundi ya pili au kapitishwa tu. Ila majaji wana kazi sana ise. Huyu itabidi wamuangalie kwa jicho la pili yani. Maana ikaja kutujazia nafasi tena kwenye raundi ya pili. Mimi Jose hata sikuwa najibu mtu licha ya kuwasalimia tu na kujali kile ambacho kilikuwa kimenileta pale. Na mimi hata nilipokuwa najipanga nao kwenye mstari walitoka na kusimama mbali kabisa na mimi baadhi yao. Yaani walinitenga. Lakini nilichokuwa najipa moyo ni kwamba mimi ni bora zaidi yao. Hayo ni maneno ambayo nilikuwa nikijiongelea moyoni mwangu. Da. Sikujua kwa nini watu wale hata hawakutaka kupanga mstari mmoja na mimi Jose. Labda kwa kuwa nilikuwa nikinuka jasho na wao walikuwa wakinukia marashi. Sikujali sana. Nilikaa pale nje nikiwa nasubiri kuitwa ndani. Nilisubiri kuitwa ndani nikajaribu bahati yangu kwa mara ya pili tena. Lakini nikiwa pale nje damu zilianza kunitoka puani, sikujua hata shida ilikuwa ni nini. Lakini ile ishara ilikuwa sio nzuri kabisa kwangu ndugu msikilizaji. Nilijua kwamba kuna kitu tu ambacho sio kizuri kingekuja kutokea machoni mwangu. Maana ndivyo bibi alivyokuwa akiniambia katika maisha yangu kwamba kutokwa na damu puani kunaashiria ishara mbaya. Sikutilia maanani ndugu msikilizaji, nilitoka pembeni na kuchukua maji na kunawa uso wangu pamoja na pua yangu pia. Hatimaye baada ya muda kidogo damu ilikata na nikarudi kwenye mstari. Na huwezi amini, kwa muda ule ilikuwa ni saa 7 na nilikuwa sijaweka hata maji kwenye kinywa changu. Da, maisha haya. Basi bwana we. Baada ya muda kidogo kupita nikaitwa ndani. Nilipofika tu kule ndani, Majoa aliniuliza, na leo muuza maji una nyimbo gani? Nilisema naimba nyimbo ya Zedianto Mpenzi Jini. Walicheka sana wakasema kwamba haya, anza kuimba. Nilianza kuimba. Na nilisikia tena wakiwa wanashangilia na walisema kwamba vizuri sana, una kipaji kijana. Na mara ghafla Nilipata mshtuko na nikaanguka chini na kupoteza fahamu pale pale. Baada ya kuanguka kule ndani na kupoteza fahamu, nilikuja kupata fahamu nikiwa nipo kitandani, yani katika hospitali ya Bugando, huku nikiwa niko ndani ya drip za maji. Nilipoamka tu niliambiwa kwamba nikae na nitulie. Lakini haraka haraka nikauliza vitu vyangu vilikuwa wapi. Na sikuona mtu wa kunipa taarifa kuhusu vitu vyangu vilikokuwa, zaidi ya kuniambia tu kwamba nipumzike, eti ndivyo daktari alivyokuwa anadai. Da. Kiukweli hali ile sikuelewa na kwa nini nilikuwa natakiwa kupumzika na wakati vitu vyangu sikujua mpaka muda ule vilikuwa viko wapi. Nikiwa pale aliingia bwana mmoja hivi ambaye wengi waliokuwa wakihudumia pale nilisikia wakiwa wanamuita manager. Na bwana yule alionekana kupewa heshima zote na baada ya kuniona aliwauliza watu waliokuwa wakiniangalia, yani hapa anazungumzia Jaji Edison. Alimuuliza, huyu ndiye kijana ambaye nilipashwa habari zake? Akajibu Jaji Edison, bila shaka manager, ndio huyu huyu. Manager nilimsikia akiuliza anajua ukweli au ndio mieyusho? Jaji Edison akasema kwamba anajua, na ukiwa naye hutajutia kabisa boss, anaweza kazi huyo. Basi manager nilimsikia akiwa anasema ngoja apone kwanza nione uwezo wake. Basi kwa pale hospitalini nililazwa kwa siku zilikuwa ni mbili sasa tangu nianguke kule kwenye uchambuzi kule kwa majaji. Na uwezi amini ndugu msikilizaji, nikiwa kitandani awamu ya tatu ya mashindano tayari ilikuwa imeshapita na sikupata nafasi ya kuweza kushiriki. Iliniuma sana, lakini nisingeweza kubadili kile ambacho kilikuwa mbele yangu. Milioni 20 zikanikosa hivi hivi ndugu msikilizaji, na ya kuwa nilikuwa nimeshafika katika hatua nzuri. Basi bwana, ng'ombe wa maskini azai kweli kabisa, na akizaa anazaa ndama dume. Unaona bana. Basi kwa muda ambao nilikuwa nimekosa ile Bugando, niliruhusiwa na sasa sikuwa na pa kwenda kabisa, kwa kuwa sikuwa hata na chumba ndugu msikilizaji, sikuwa nacho. Kiukweli hata senti sikuwa nayo mfukoni mwangu. Na mzigo wangu baada ya kupata matatizo mpaka sasa hivi nilikuwa sijauona ndugu msikilizaji. Nilijaribu ulizia kwa Jaji Edison kuwa vipi mzigo wangu. Alinijibu kwamba hajui lolote kuhusu mzigo wangu. Na alinitaka muda ule twende kwa manager akanikabidhishe, nikasema sawa. Basi tulitoka ndani ya ile hospitali na kuingia ndani ya gari lake na kuanza safari kuelekea kwa manager kule kwa Kisese Mwanza. Da. Na wakati wote huo safari nilikuwa niko kimya tu mpaka tunafika kwa manager. Japokuwa Jaji Edison alijaribu niongelesha, lakini nilimjibu kwa kutingisha kichwa tu. Yote kwa sababu sikujua nini hatima yangu muda ule, na sikujua ningepata wapi pesa nyingine ya mzigo ambao ulikuwa umeshapotea. Mawazo yalikuwa yamenijaa sana. Mpaka tunapofika kwa manager huko Kisese Mwanza, mawazo yalikuwa yako juu yangu tu. Basi tulipofika Jaji Edison akanikabidhisha kwa manager, na uwezi amini, baada tu ya kulikabidhiwa kwa muda ilikuwa ni kama saa 3 za asubuhi hivi. Manager akanitaka tuende studio kwake kule Mabatini. Na haraka haraka tukaingia kwenye usafiri wake na tukaelekea kwa Mabatini. Basi bwana we, hatukuchukua muda mrefu sana, hatimaye tukawa tumefanikiwa kuingia studio. Da. Nakumbuka vizuri siku ya kwanza kabisa kufika mle ndani nilikuwa nikiogopa sana, mpaka maproducer wa manager huyu walimuuliza manager akisema, boss vipi kijana ataweza kweli huyu? Manager aliniangalia na kusema kwamba ngoja tuone, mpe beat hapo acheze nayo kwanza DJ Sex. Kwa beat ambayo nilikuwa nimepewa nilitendea haki, niliimba nyimbo yangu mwenyewe kutoka kichwani muda ule ule yani. Da. Nilichokisikia kwa pale ilikuwa ni makofi tu na DJ Six akisema kwamba huyu dogo kamaliza kila kitu bosi, anajua kiukweli yani. Basi sasa ni mwaka ulikuwa umeisha tayari, maisha yangu yalikuwa yashakuwa mazuri. Nilikuwa tayari na mimi ni mmiliki wa nyumba na tayari nilikuwa nishaanza fahamika na mashabiki mbalimbali wanaopenda muziki mzuri. Na mwaka wa pili nao ukaisha, basi albamu zilikuwa zinabadilishana tu, yani nyimbo juu ya nyimbo na show mbalimbali nikiitwa kufanya ndani ya Mwanza na nje ya Mwanza na hata kwenye nchi za jirani pia. Basi hali yangu nayo ilikuwa tayari ishakuwa nzuri kiukweli, niliona nirudi nyumbani japo nikamwone bibi yangu. Lakini ninaporudi nyumbani sikumkuta tena bibi yangu akiishi, yani umauti ulikuwa tayari ushamkutaga. Niliumia sana, lakini ndio ilivyokuwa ndugu msikilizaji. Na nilipata taarifa baada ya mimi kutoroka tu na pesa zile alizokuwa amekopa kwa ajili tu ya kununulia mahitaji ya shule, alipata mshtuko na mauti ulimkumba hapo hapo. I say, chozi la huzuni lilinitoka na nikawaza kwa nini nilifanya vile jamani. Da. Niliumia sana, niliumia sana. Nililia mwenyewe nikiwa napiga kelele bibi, bibi, bibi. Lakini kelele zangu zisingeweza kabisa kumfufua tena bibi yangu kipenzi. Basi bwana we, sikutaka tena kuendelea kukaa pale Biharamulo, ya kuwa niliyekuwa nimekuja kumwangalia ndio tayari sikuwa naye tena. Niliona nirudi tu Mwanza kwa sababu ndugu kwa upande wangu ilikuwa ni bibi tu. Japokuwa kina baba mdogo walianza kunishobokea kuwa mwanetu baki uondoke hata kesho tu, yote ni kwa sababu waliona nikiwa na pesa na nishakuwa mtu mwingine kabisa na siye Jose yule wa mwanzo, lakini sikutaka tu kuwasikiliza. Niliondoka kama vile ambavyo nilivyokuwa nawaza muda ule. Mara huyo nikaondoka na kurudi zangu Mwanza. Na kule Mwanza ikiwa ni wiki sasa, bosi wetu yani manager, umauti ulimkuta baada ya kupata ajali ya gari akitoka kutafuta show Geita. Da! Wengi kifo chake kilituuma sana. Na baada ya msiba wake kufanyika tu, wanawake zake wakataka kugawana mali zake ikiwemo studio na mali nyingine ambazo alikuwa akizimiliki. I say. Basi bwana, tulioishi kutegemea ile studio ikawa kibarua kizito walivyosema studio ile iuzwe na wagawane pesa. Ndio hivyo bwana, familia yake ndivyo walivyoamua. Sisi wengine washikadau hatukuwa na cha kukataza pale, tulibaki tukiwa tunatizama tu. Na sikujua baada ya mali zile kuuzwa mimi ningeweza kumaintain vipi ile hatua ambayo nilikuwa nimeifikia, na kuwa kila kitu kilikuwa kinategemea kwa manager. Basi familia ya manager ilikaa chini na kuuza mali za boss ambaye nilikuwa nikitegemea kwa kila kitu, na ndo ukawa mwanzo wangu wa kupotea na kurudi kule kule mwanzo katika biashara yangu ya kuuza maji. Jamani, ndo nilipoona kweli kwamba kuna haja ya kusimama wewe kama wewe muda mwingine ukishapata nafasi katika maisha. Na kusi ndugu yangu wewe mwenye kipaji kusimama mwenyewe kama unaweza na kuweka pembeni kabisa kushikwa mkono. Kama wasanii wengi wanavyowaza kuwa ukitaka kufanya vizuri lazima ushikwe mkono. Ndiyo, lakini ipo siku anayekushika mkono yatamkuta kama aliyomkuta meneja wangu. Utashindwa kusimama katika ndoto zako kama mimi Joseph. Na huo ni mwisho wa simulizi fupi iliyotungwa na mtunzi Adolf Batakanwa. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka kwamba simulizi hizi fupi unazipata katika chaneli yetu mpya special kwa ajili ya simulizi fupi inayoitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Huko utapata simulizi fupi tu mwanzo mpaka mwisho. Hivyo hakikisha kwamba umetembelea katika channel hiyo na kusubscribe ili kuendelea kuburudika na simulizi nyingi na nzuri fupi kutokea hapa Simulizi Mix. Lakini pia usahau kusubscribe channel Babalao Simulizi Mix kwa simulizi mbalimbali kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tukutane katika simulizi nyingine fupi.